Siku minaomba dua irudi tena ya moto bendi, na namuombe Harmonize asimkopi Diamond. Roma naona jakoma, naomba tekwe tena, Amola pazae na wema, na manifongwa batishe tena, Sholo mwamba chekwimba nitazamie mbwa nyumbani, uwo yamrudie janja vijembe vishe mtandaoni, Levani arudi tip top mana kule ndo nyumbani, Kibashinde Diamond Kalanga pigwe picha zalani, basi yalabi takabali dua wena kuomba itikia. Nani mwenye kamera anipige mafoto? Nani mwenye kamera achukue vi awanangu, niwaambie, niwaeleze, niwaambie, ajicho la uswazi niwaambie, niwaeleze, amaji ya kunywa tunauziwa, kondomu tunapewa bure. Bwana
Yes, hii ndo ile tafsiri ya sehemu salama kabisa ambayo huwa tunakutana kwa ajili ya kufahamisha kile ambacho kime take over, hususan stori za Bongo Flava ambazo stori zake zimekuwa zikitrend kinoma noma, na wasanii ambao wanazunguka mziki mzima wa Tanzania wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana. Kila chocho ya Jicho la Uswazi tunapenya kwa ajili ya kukuletea exclusive interview zinazowahusu watu ambao wanaozunguka muziki wa hapa nyumbani Tanzania. Pande fulani poa sana, kila chocho ya Jicho la Uswazi tumepenya. Leo nakuja kukutana na King of Singeli, mtoto mdogo pesa nyingi, anaitwa Dulla Makabila. E bwana, mwezi mtukufu wa Ramadhani huyu jamaa akaona sio issue wala nini, ngoja atulie apige dua kwa ajili ya mashabiki zake na watu wote ambao wanapenda burudani, akashusha bonge moja ya dua. Tunakwenda kuifahamu hii dua ni kwa namna gani ambavyo aliplani kuidondosha kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana pia ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, gusa hapo, nenda pembeni kwenye alama ya kengele ili uwe unapata notification, uwe unakuwa wa kwanza kufahamu kile ambacho kina happen ndani ya Jicho la Uswazi. Dua kama hii ambayo tunaishusha na Dulla Makabila, pia wewe unakuwa wa kwanza kuipokea kabisa. Tuanze tukapige story na brother Dulla Makabila, mtoto mdogo, pesa nyingi, King of Singeli, anawakimbiza balaa. Twenzetu
Laza.
Dulla Makabila, ni aje bro?
Niambie kaka. Ganganga mzee.
Da, sijui nianzie wapi kwanza, maana moto wa Singeli unauwasha sio kitoto.
Kazi
Inafika time sasa hivi hata mtu ambaye alikuwa hauelewi mziki wa Singeli kwa style ambayo Dulla Makabila anafanya mziki wa Singeli, anamlazimisha mtu aje kuupenda mziki wa Singeli. Ni kitu gani ambacho Dulla Makabila anacho cha tofauti na wasanii wengine wanaofanya mziki wa Singeli?
Kikubwa kwanza ubunifu. Unajua mimi mbunifu, afu mimi na idea kila siku za tofauti, kwa hiyo iko kitu ndo kinakamilisha maana halisi ya ufalme wangu. Yeah, mimi ni mbunifu sana, afu na idea ambazo mtu mwingine hawezi kuzifikiria. Mimi nachimba sana kwenye swala zima la kutengeneza nyimbo, huwa nachimba sana idea. Yeah.
Tunaona sasa hivi ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa upande wa Waislamu, lakini pia ni kipindi ambacho umeachia ngoma inakwenda kwa jina la Dua. Ni time ambayo umeona kweli unahitaji sasa kufanya ngoma ambayo itaendana na kipindi hiki, au plani zako zilikuwa ni nini?
Plani sio kwamba kutoa nyimbo ambayo inaendana kwa kipindi hiki, lakini ulikuwa ni wakati wake ile nyimbo, kwa sababu nyimbo ambayo imekaa ndani takriban miaka mitatu hivi kama sikosei.
Kwa ngoma Dua mzee, una miaka mitatu tokea uirekodi.
Nyimbo ina muda mwingi, sema tu tofauti yake kwamba matukio ndio yamebadilishwa, lakini nyimbo ni ile ile, umeelewa? Kitu kama tukimzungumzia labda mtu kama labda meneja Kandolo, au kama labda nani tuseme labda Mkubwa Fella, sawa, labda kafanya tukio siku mbili hizi, si ndio? Aidha labda kagombana na mtu, afu nikija nikiandika kwenye nyimbo yangu labda Fella gombana na fulani, si ndio? Kwa hiyo siku zinazidi kwenda, ile tukio linazidi kufa kichwani kwenye vichwa vya watu. Kwa hiyo ili sasa lisife kwenye vichwa vya watu, sawa, unaangalia tukio jingine jipya ambalo limetokea. Ndicho nilichokuwa nakifanya.
Kwa maana hiyo nyimbo ilikuwa muda mrefu sana, matukio yake yalikuwa ya zamani. Kwa hiyo nimebadilisha ile matukio, nimeweka matukio mapya. Tovinga naomba dua irudi ya Moto Bendi, namwombea Harmonize asimkope Diamond, Roma Jakoma naomba teko tena, Amulapa Zai na wewe mama nifungwa abatishe tena. Kwa hiyo hivyo hicho ndicho nilichokifanya, lakini ni nyimbo ya muda mrefu sana. Muda mrefu sana sana nipo nayo. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Okay, kabla hatujarudi kwenye matukio ambayo umeyazungumzia sasa hivi sasa kwenye nyimbo hii ya Dua, kwa kipindi kile wakati unaanza kuirekodi, matukio gani haswa uliyagusa na ukayaongelea ambayo umeyabadilisha sasa hivi?
Nakumbuka matukio ambayo niliongelea mengi ni ya zamani zamani. Umeelewa? Ni ya zamani zamani sana. Kuna tukio lile, kuna tukio pia niliweka pia nikalitoa ile la Harmonize na Mose, nikaona nikatoa kwa sababu huwa naangalia kitu ambacho kitasumbua sana. Kwa nilivyoweka kama tukio, baadhi ya matukio yalikuwa mepesi. Mimi nina tabia nikiandika nyimbo, nikiona nyimbo nyepesi huwaga siitoi. Nakaa nayo tu ndani. Juzi nilikuwa namaliza nyimbo moja inaitwa Waongo. Lakini kila nikiimba, ni mimi nina tabia moja, nikishatengeneza nyimbo na play. Alafu na uvua ule wa Makabila, nafanya mimi ndo shabiki sasa, ndo nimeletewa nyimbo ya Makabila. Yaani kwa mara ya kwanza nijisikiaje, ina sound vipi kwenye akili yangu. Kwa nikisikiliza nikiona nyepesi, I blow me story. Kwa sababu hakuna kitu naogopa kama kutoa nyimbo mbaya. Yaani kutoa nyimbo ya kawaida. Yaani mimi nyimbo yangu sitaki iwe mbaya wala ya kawaida. Nataka kila nikitoa jiwe watu waseme yes, kweli mfalme yuko kwenye madaraka yake. Yeah.
Okay, title ya nyimbo Dua na kile ambacho umekizungumzia ndani vinaonekana kama vinakwenda tofauti, lakini pia ni vitu ambavyo watu wamekwenda kuvipokea na kuvielewa sana. Tunaona unasema unaomba Roma atekwe tena, Harmonize asimkopi Diamond. Title ya Dua kwanza mtu anapoifikiria moja kwa moja pengine angefikiria kuna kitu ambacho ungekiongelea cha watu labda kwenye kumtumainia Mungu, yani jambo lolote ambalo lingeenda direct kwenye dua, lakini imekuwa tofauti.
Ndio maana nasemaje, ukisikia usanii, yani hiyo ndio maana halisi ya msanii. Mimi nimecreate kitu kama hicho na nikajua tu nikiweka dua pale watu wengi akili yao itaenda kwenye vitu vya msingi, nasema dua fulani ambalo liko serious. Lakini leo namshangaza mtu juu, nasema hata kitikio chake kijakaa kivituko. Basi ya Rabbi takabali dua, we nakuomba itikia dua. Ujue takabali ni kama kuitikia au kutekeleza. Yani kwa sisi Waislamu ambao mimi nimesoma Qur'ani kidogo, kwa lile neno mara nyingi huwa linatumikaga sana. Kwa hiyo nilivyoweka kitikio kile kinamvutia mtu kusikiza kilichomo ndani, lakini ndani akutana na dua fulani ambalo ni la kishetani, naweza kusema huwezi kumwambia mtu atekwe tena. Lakini ikawa na change, naomba dua baya, dua zuri kidogo, dua baya kabisa, kwa sababu nikisema kama navyosema Roma atekwe tena, umeona hilo sio dua zuri. Ila nikisema dua kwa Dimpozi Omari afya zidi kujengeka, afya tu ngoma nyingine, Steve Nyerere zidi kuumbuka, hilo dua zuri kwa Omari. Kweli Omari sasa hivi Mungu anamjalia bwana, anakuwa kidogo tofauti na mwanzo, umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo yani, nimejaribu tu kutengeneza tofauti ili mwisho wa siku nije kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nyimbo ya Tanzania imeipokea na imekubaliwa, na hata kwenye YouTube channel yangu iko namba 13 au 14 hivi kwenye trending. Kwa hiyo sio kitu kidogo, maana ni siku ya pili kutoka nimetoa. Kwa hiyo najiona kabisa mimi niko tofauti na wenzangu. Kwa hiyo kupitia tukio lile tu peke yake unapata kujua kwamba Dulla Makabila sio msanii wa Singeli, ila ni msanii mkubwa wa Singeli.
Dulla Makabila ni msanii mkubwa wa Singeli, sio msanii wa Singeli. Tumeona sasa kwamba vitu ambavyo umezungumzia kwenye ngoma ya Dua ni vitu ambavyo pia kitaani vipo. Tukio la kutekwa kwa Roma, lakini pia maneno ya kwamba Harmonize anamwiga Diamond pia ni maneno ambayo yapo kitaani. Kwa upande wa Dulla Makabila sasa, wewe unaamini kwamba style ya mziki wa Harmonize anapenya kwenye njia za Diamond Platnumz na anamwiga?
Yaani unajua ni hivi, unapotokea unapomkubali mtu, sawa, au mtu akiwa amekuinspire kwenye muziki, inakuwa kufanana naye ni lazima. Kwa mfano Aslay, kuna dogo mmoja hivi anaitwa Osama. Osama anafananishwa sana na muziki wake na Aslay, jinsi anavyoimba. Yote ni kwa sababu anampenda, unajua anamfanya yani yeye ndo kama kioo chake. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Konde Boy. Kwa hiyo sidhani kama ni vibaya pia, kwa sababu Konde Boy kasaidiwa sana Diamond mpaka pale alipofika. Umeona? Kuwa na Usman anamuombea Harmonize asimkope Diamond ni kitu kizuri. Mwisho wa siku akipanda Diamond awe Diamond, akipanda yeye awe yeye. Yaani kila mtu ana ladha yake.
Sawa, isionekane kwamba akiperform Diamond hata kama Konde Boy hajaperform watu waone ah poa. Unajua ile ah bwana si same to same, unajua ile. Kwa hiyo nimefanya vile, lakini sio kama labda mimi na Konde Boy tuna tofauti au vipi, no. Yule brother yangu, na hata nyimbo ilivyotoka akumind wala nini, alinipigia simu akanipa show, tukafanya wote Songea. Nadhani mliona kwenye page zangu niliposti vitu vingi, tulikuwa wote yani takriban siku kama 3 au 4. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana support kile ninachokifanya, nashukuru kwa hilo.
Kuwepo kwenye show za Harmonize, lakini pia juzi kwenye tukio lake la Iftar pale Serena pia ulikuwepo. Kuna maneno ambayo yanaibuka sasa hivi yanazungumziwa kwamba inakuwaje msanii anaalika iftar, kualika watu kwa ajili ya kufuturu, na ni watu ambao hawapo kwa ajili ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala hawana yale matendo ambayo yanahusu mwezi wa Ramadhani. Hii pia ipo vipi kwa upande wako?
Unajua hao ni maisha ya mtu binafsi. Yaani ningesema Harmonize leo hapa aanze kufanya research kwanza, aulizie bwana Country Boy kafunga. Umeona? Au jamani nani bwana HK kafunga au fulani kafunga, ndo awalike, kwa uongo. Yeye alichokifanya kafuturisha. Kwa hiyo Mungu ndo anajua kwamba ile kile alichokifanya sawa atamlipa kwa namna gani. Lakini ukisema kwamba leo hii hapo uanze kufuatilia kila mtu kafunga au hajafunga, dai bwana utakuwa uongo mzee. Na kizuri zaidi kwamba kafuturisha watu wa design zote, hajabagua. Kafuturisha watu wale ambao ni ma famous tu, sio wasanii, pamoja na wasanii, viongozi kidogo, kagusa kila sehemu. Kwa hiyo mimi sidhani hata kwenye Singeli mimi akaniita pale, naamini kabisa mimi kaniita kuonesha kwamba hajatusahau waimba Singeli, yani kwamba na nimeenda kuwakilisha wenzangu. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo mimi nimefurahi kiupande wangu, nilikuwepo lile eneo, umeona, japo sikukaa sana lakini nilishiriki. Yeah.
Tunapozungumzia mziki wa singeli tunazungumzia miaka mitatu, minne, mitano ambao mziki umeweza kupata jina kubwa, lakini tunaona kipindi hiki hatuoni wasanii wapya wachanga ambao wanakuja na kuibuka kwenye mziki wa singeli. Unadhani sasa wale wasanii ambao wapo kitaani wanafanya mziki wa singeli labda wamekwama wapi, au njia gani ambazo wanashindwa kuzifikia ili kuweza kufika kwenye sehemu ambayo nyie mmefika?
Wanajazwa ujinga maskani, wakiwa studio, wakiwa na mashabiki wao, wanaamini, yani wanaaminishwa kwamba wewe na Dulla wewe unajua sana. Unawezekana kwa unajua sana, lakini mwisho siku mimi nimeshakaa, yani nimeshakaa pale, kwa hiyo lazima ujishushe tu. Umeelewa? Ili kuna ukishajishusha kuna level ukishafika sasa ndio uoneshe kwa kiburi chako. Umeelewa? Wasanii wa Singeli hatujui kujishusha, hilo ndio tatizo kubwa sana ambalo linatukosi sisi. Ila light kama tungelikuwa tuna desturi ya kujishusha na kuheshimu kwamba huyu bwana akafika pale, inahitaji nguvu yake, support yake, na mimi nisogee. Naamini kabisa tungekuwa wengi. Mimi sishindi kumchukua msanii wa Singeli akawa msanii wangu, yani kabisa sishindwi, lakini ndio hivyo, wengi vichwa vyao wanavijua wenyewe. Kwa hiyo akitokea ambaye anaheshimu kwamba huyu Dulla Makabila hata kama anajua kuliko yeye, acha nimpe heshima yake, anisaidie, anitoe hapa, nisogeze hapa, anikutanisha na fulani na fulani, naweza nikapiga hatua. Sawa, mimi nitatia mkono wangu, lakini kama mtaendelea kuwa viburi sawa, na mimi nitaendelea kuwa jeuri.
Okay. Siku mbili tatu hizi ambazo umeachia ngoma yako ya Dua, kwa upande sasa wa wasanii wenzako ambao nao wapo kwenye level fulani ya mziki, ushirikiano na kule kuchikiana kwamba Dulla bwana nini nini ngoma nini, wanaizungumziaje ngoma ambayo umeitoa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Wasanii wa Singeli ndo tunaongoza kwa kuchukiana. Hilo kwanza, hilo nadhani hata wewe mwenyewe unaelewa. Alafu yani hamna yoyote alonicheki. Wasanii wote wa Singeli unajua hamna yoyote alonicheki kunipongeza wala nini. Sio kunicheki tu, hamna aliyeposti. Kwa sababu ndivyo tunavyoishi sisi hivyo. Umeelewa? Tunaweza tukawasiliana kwenye simu, lakini mtu kumposti mwenzie anaona jamii itaona mimi labda namshobokea Dulla. Si unajua kitu kama hiko. Lakini mimi sidhani kama kwa upande wangu na madhara, sababu mimi hata usiponiposti wewe, hata niposti Said Fella, hata niposti Meja Kandolo, hata niposti HK, umeona bwana, hata niposti Kanti, hata niposti Wopa. Kwa hiyo cheni yangu nilojitengenezea peke yake inaweza kunisaidia mimi ngoma yangu kuwa pale.
Okay. Tumezoea mziki wa, kwa mfano mziki wa Bongo Flava au wa hip hop, kumekuwa kukitengenezwa hata magrupu ya WhatsApp, watu wanakutana Instagram kwa ajili ya kujadili kitu. Wewe umetuambia kwamba wasanii wa singeli kidogo mpo tofauti, hamkubaliani wala hamna mtu ambaye anamkubali mwenzake. Wewe sasa kama Dulla, kitu gani pengine unajaribu kukifanya ili kujaribu kutengeneza mazingira mazuri ili hata baadaye sasa unapoamua kukaa kwamba sasa Dulla nakaa, ujaribu kuwa na kitu ambacho umekionyesha njia na watu umewatoa katika ujinga fulani na kuwaleta Katika maendeleo?
Kuna kipindi nilitaka kujaribu, nilimpigia simu Sholo, nikampigia Msaga Sumu na tulipanga kuonana pia na baadhi ya wasanii kama Manifongo na nini, lakini yani walinizingua. Hakuna hata mmoja ambaye alitokea eneo la tukio. Ndio nilifanya nijisikie vibaya sana, nikaona da, wanangu nimejishusha kwa manufaa yetu, sababu ilitakiwa tuonane, tupange, wanangu tunakosea wapi? Sawa, kwa nini wenzetu wako pale, sisi tunabaki huku? Alafu sisi mbona tuna nguvu kubwa sana. Babu wewe unaona hata kwenye show sisi tukiwa tuna perform tunaondoka na kijiji kweli, yani tunachafua kweli mazingira, na kusema da, kweli hapa kashuka Dulla hapa, au hapa kashuka labda Sholo au Manifongo au nani. Kwa hiyo niliwajaribu kuwavuta wenzangu, nikawapanga wanangu, tunafanyaje? Muone. Wakaniambia poa mwanangu, tutaonana. Lakini kia nimpigia ananipa ratiba tofauti. Bwana huyu bwana nimeenda studio, mmoja akamwambia la sijui nimeenda hospitali, kuna hiki kuna hiki. Mwisho wa siku mtu anapost andika location bwana yuko sehemu fulani, mbona kama kanikataa, si unajua. Kwa hiyo nilivyoona vile nikaona nisijishushe sana bwana, mimi mwenyewe pia brand vile vile. Acha na mimi nikaoshe. Kwa kilichobakia ndio hivyo, kila mbuzi anakula kutokana na urefu wa kamba yake. Yeah.
Okay, dua tumeshaipokea. Plani sasa zipoje baada ya dua? Dua baada ya kupokelewa sasa tutegemee kipi sasa?
Bwana hapa ndugu yangu, na ngoma inaitwa Waongo. Na ngoma inaitwa Pole Pole. Unaomba mje pole pole, kiti anaumia. Semeni shida tuitatue, maana yuko ugenini, malizeni muachie. Mtu kashapandisha majini mdao. Kwa hiyo majini sometimes unaweza kaja kama labda umevaa labda eleni, labda ulitoboka kwa eleni, anaweza kapanda Sharifu ule jini fulani ambaye anapenda uswali, hataki mambo ya kijinga. Unaweza taka kuzalilisha mzee kama una macheni akayakatakata. Unajua kama mwanamke ana wigi akaling'oa. Kwa hiyo mje pole pole jamani, kiti anaumia, ni kitu iko ugenini. Kwa hiyo pale ugenini alikwenda pale, pengine mtu kajichanganya, labda kawa shaudi au labda kakatiza njiwa, maana njiwa ni jamii ya majini. Kwa hiyo hivyo yani, hiyo nyimbo inaitwa Pole Pole, inayo pia iko jikoni na imeshaanza kutengenezwa, ambayo inatoka sasa baada ya hii hapa dua. Kwa nyimbo ya Waongo inatoka nayo. Ukitoa pia Waongo na nyimbo ya Goma la Mwisho. Sawa. Na nyimbo pia nyingine inaitwa Namtaka Mwanangu. Nimemzungumzia mtu fulani ambaye nimezaa naye, yani kanizalia, lakini hakuwa tayari kuzaa kwa wakati ule. Sema tunajua kuna mimba fulani zile mwanamke anabeba, lakini kila akijaribu kutoa mimba zitoke. Ushakuonaga hizo mimba?
Zinagoma.
Mimba kila akitoa inagoma, mtu anaumwa, ni nusu ya kufa. Na bwana wewe cha kufanya wewe zaa tu. Sasa tukaforce kafanya nini? Kwa mwanamke fulani ambaye kazaa lakini hakutaka kuzaa. Umeelewa?
Hii ni story ya kweli.
Hii ni true story bro, kwamba namtaka mwanangu. Kwa hiyo najua naona nakusumbua hadi simu unanikatia, ila nakusisitizia mimba usije kuitoa. Hata kama hujanipenda nisaidie kuilea. Kama mwanangu akikua nitakuja kumchukua. Kwa hiyo unamuelezea yule bibi kwamba sina mpango na wewe. Huyo mtoto huyo. Ni story moja tofauti sana. Najaribu kubadilika badilika ili kutengeneza ladha ya muziki wetu, kwa sababu naamini mimi nina mashabiki wa kila aina. Sawa eh? Na mashabiki mabrother men, na vichaa kabisa, na wauni, sawa eh? Na waheshimiwa. Kwa hiyo hivyo yani.
Okay. Waongo. Nayo kidogo sasa utuambie waongo. Umewazungumzia watu wa aina gani ambao umejaribu kusema kwamba ni waongo?
Waongo nimezungumzia vitu ambavyo vinasemwa mtaani, sababu unajua mtaani kila mtu anaongea kwake bwana. Sawa eh? Kila mtu anaongea lake, yani huwa anazusha na anazusha. Wakati nakuja nilimpigia simu Sholo Mwamba. Nilikuwa naongea naye. Kuna mwanangu nilikuwa naye akaniambia, da, mwanangu mbona unaongea na Sholo? Nikamwambia eh. Da, basi mwanangu mtaani huko tunabishana, nasema nyinyi yani maadui kishenzi. Nikamwambia hamna bwana. Akijisikia tu akishavuta vitu vyake akijisikia kuniua kama vile anacharaza, lakini sina ugomvi naye. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vinaongelewa mtaani. Sasa ninachokifanya nikachukua yale yote ya mtaani yanaongeleka. Yaani ambayo babu kuna jamii mbili. Kuna jamii ya mtaani, sawa? Alafu kuna jamii ya watu ambao wale wabatani wale naweza kusema. Au kuna wale mtaani afu mafamous wanaweza leo wakatoka kukutana na msanii huyu huyu. Kwa hiyo zile jamii mbili zile, sawa? Jamii hii ya mtaani inaweza kabishana kwamba Dulla Makabila bwana, sawa? Labda Kibenteni, sawa, mwingine akasema Dulla Makabila sio Kibenteni. Lakini wale wote, sawa, wanakosa chance ya kujua ukweli, sawa, sababu kuna gap pale katikati ambayo imewatenganisha. Umeelewa vizuri? Wanajuaje hilo sasa?
Mimi nawajulisha kupitia nyimbo ya Waongo. Nawaambia kabisa kwamba bwana, hiki si cha kweli. Mfano Waongo nimesema eti Makabila ameishiwa, waongo wao. Umeelewa? Wanapenda kuzuazua, hakuna wanachokijua. Eti Makabila ameishiwa, biti najibu waongo wao. Asilei bila Fela angetoboa, waongo wao. Eti Mwijaku amerogwa, waongo wao. Eti Stani Bakola anafugwa, waongo wao. Sholo Mwamba ameacha bangi, waongo wao. Wopa kashindwa na namo kisaongi, waongo wao. Piela amebadilika na kunywa soda, waongo wao. Salamu akikuchukia uvuki boda, waongo wao. Uwoya nakuza vipaji tangu zamani, waongo wao. Babu Tale fitina katoka nayo tumboni. Nimesikia Kagera natua jangwani, Ambaluti na mume wote peponi. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi. Nyimbo wewe, mimi najua wewe. Mimi na hatari.
Okay. Dulla Makabila, we ni msanii ambaye pia umekuwa ukiwakilisha Temeke, umekuwa katika ukanda wa Temeke. Watu wa Temeke ni watu ambao wamekuwa na impact kubwa sana kwenye mziki wetu, ukianzia mashabiki na wasanii. Mashabiki ni watu ambao wamekuwa wakitoa sana support kwa wasanii ambao wamekuwa mkitokea upande wa Temeke, lakini sasa hivi tunaona ile nguvu ya wasanii wa Temeke kupush ngoma, kuwepo kwenye game na ngoma nyingi kali imepungua. Yani tunaishia sasa hivi tunakuona Dulla, tutakaa miezi 4, 5, 6 hatumuoni tena msanii wa Temeke ambaye atakuja na hit song. Tatizo ni nini?
Amna. Nafikiri wakati tu. Unajua kila kitu kina wakati wake. Leo hapa kuna mtu ana msanii mkubwa tu, anatoa magoma, anafyatua, anatia, ana invest hela nyingi sana, ukianza production, washiriki, location, si ndio? Maradhi, kila kitu. Tunatumia zaidi hata milioni 2 au 3, sawa? Mwingine anatumia mpaka 5, mtu mpaka 10. Mungu sasa akisema wewe fanya unavyofanya, wakati wako bado. Kwa mtu anafanya yote hayo, anaenda kutoa ngoma, ngoma haiendi. Yule mzee wa watu Piele kanywa tubia zake mbili, atali fire. Anapiga mashow, anapata hela, anapanda mandege. Kwa hiyo uone kabisa kwamba Mungu mpa mtakaye. Umeelewa? Kwa nafikiri ni wakati bado, wakati ukifika atafumuka mtu kutoka Temeke. Kuna ladha yes. Kaja, unajua hivyo kama ilivyokuja Chege, kama ilivyokuja Temba na watu wengine wengi, leo kaja Dulla. Umeona? Kwa hiyo hivyo ukifika wakati mtasikia tu. Yeah.
Cha mwisho pia Dulla, ambacho tulitaka kidogo tukifahamu, we ni msanii ambaye umekuwa karibu sana na brother kina Babu Tale, Mkubwa Fella. Kuna maneno tuseme ambayo yapo kitaani kwamba Chege Chigunda amefeli na amekuwa hana ngoma zinazo enda kwenye mziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi kutokana na tofauti ambayo anayo kati yake na wale mabrother kina Babu Tale, Mkubwa Fella. Wewe kama mwanafamilia ambaye umekuwa karibu na Chege, umekuwa karibu na Babu Tale, umekuwa karibu na Fella, hiki kitu kipo vipi?
Kwa Chege kwa na utofauti na Fela Mtale, sidhani kama hilo lina ukweli. Kwa sababu Fela nani Chege mpaka leo nyimbo yake yote ikianza lazima utasikia Said Fella. Yaani Fela tayari wale ni watu ambao mabosi zake, sidhani kama wanaweza kuwa na tofauti. Yaani ndio hicho anachokisema, hao ni waongo, watu ambao wanajizushia, mtu kaamua tu kuzusha anazusha. Sidhani kama wana tofauti na sidhani kama Chege amefeli. Chege katoa nyimbo juzi hapa na Vanessa, na mimi ni mmoja wa watu ambao walipost ile nyimbo na wanaifurahia. Kwa hiyo brother, mimi naona bado yupo. Yaani yupo sawa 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 tena sana. Kwa hiyo namkubali, yani kwa kifupi. Sababu ni mshauri wangu, japo hatuna ukaribu sana wa kuonana mara nyingi nyingi, lakini ni mtu ambaye naweza nikawa na shida nikampigia bro, inakuwaje bwana hivi na hivi hapo, au nikampigia Madii. Ni kaka zangu ambao nawaheshimu. Na hata nikikoseaga tukionanaga hivi, maana nachompendeaga Chege, Chege ukimzingua bwana anaga habari za kupindisha pindisha maneno. Yaani Chege hakusemi kwa mtu, anakufuata direct, yani anakuchalazia bwana Dulla, mdogo wangu unayumba hapa hapa na hapa. Ni mabrother zangu ambao nawaheshimu hivyo yani, lakini Chege bado yupo na nafasi yake bado ipo kutokana na vitu vikubwa ambavyo kavifanya.
Yeah. Bwana, mtazamaji wa Jicholauswazi, dua kutoka kwa Dulla Makabila. Tuachane na ile dua ya Roma atekwe tena.
Harmonize asimuige tena Diamond Platnumz. Twende kwenye dua sasa ya kumwombea msanii wako, kama wewe ni shabiki mkubwa kabisa wa Dulla Makabila, kumwombea ili azidi kufanya vitu vikubwa kwenye mziki wa Singeli, kama ambavyo anasema kwamba yeye ana plani nyingi za kudondosha project kwa ajili yenu. Cha msingi sana ni nyie pia kumpa support. Dua pia ni kuendelea kusiz na Jicholauswazi, ili hapa uweze kupata zile update nyingi ambazo zinahusu wasanii, zinahusu Bongo Flava, zinahusu mambo mbalimbali. Tunakuwa tunakuletea exclusive interview nyingi hapa. Mimi naitwa Isco Mswazi, tulikuwa na brother kuitwa Dulla Makabila. Tutakwenda kupiga dua ya mwisho, lakini sio dua ambayo ameiongelea Dulla kwenye ngoma yake. Afu pia tutakutana wakati mwingine ambapo atadropisha kitu kingine baada ya Ramadhani. Tutatarajia waongo, si ndio?
No. Babu, yani kabla ya siku hii. Yani leo, kesho, kesho kutwa naachia. Na ndio maana nimeimba hapa. Nyimbo ambayo iko tayari kutoka.
Siku mbili tatu zijazo Dulla Makabila anadondosha waongo. Kumbuka dua ina siku mbili tu sasa hivi. Kwa mzee itakuwa ni ngoma, ni ngoma, ni ngoma, ni ngoma, ni ngoma. Sasa zitakuwa ngoma 10 kwa mwezi.
Ndio mama anavyokuendaga. Unajua katika kutengeneza au katika kutetea nafasi yako, inabidi ufanye vitu kama hivi. Sawa. Sikufichi bro, mimi nilikaa sana kimya. Kitu ambacho kilipelekea yaongeleke maneno mengi mengi mengi, na wengine anakuambia Makabila ana jambo sasa hivi, Makabila ana nyimbo. Mimi naumia kwa sababu mimi najijua uwezo wangu, mimi najua sana, sawa. Kwa hiyo nilivyoona vile nikasema da, mbona mdogo Janja atadharau, afu mimi najua ni mwazidi kila kitu mpaka zambi. Wananiambiaje mimi sasa mimi nimeishiwa. Ndio maana nyimbo ya Due kaanza vile kwamba wewe Makabila, mbona uchi ngoma mshikaji wangu, bila unajua tena mambo ya kifamilia. Muziki hutaki stress bro. Kama labda unadaiwa mfano labda kodi au labda kuna matatizo, sawa, mkeo labda anaumwa au labda chochote kile unauguza, bro, huwezi kufanya mziki. Akili haiwezi kurelax ukapata kitu kizuri. Kwa mimi nikabidi mziki kidogo niweke pembeni nifanye mambo yangu. Nilipoona dharau zinazidi, nikasema ngoja kwanza nisitoe nyimbo kwanza, napiga kwanza dua. Maana chochote unachotaka kufanya lazima uanze na dua. Nikawasogezea mzigo ile pale, mpaka sasa hivi wanahangaika nao. Na wajue kabisa ile sio nyimbo. Yaani kusema mimi nasema ndo ile, unajua ile. Baba. Sijui itakuwaje. Ila tuna madude kama manne nataka niachie kwanza. Yaani faster faster yani.
Cha mwisho ambacho tunataka kujua sasa, kwa hiyo Dulla Makabila sasa hivi ashaachana na mambo ya kiti, sasa anaenda kwenye dua.
Ya, tuamini kwanza katika Mungu. Afu mimi nilikuwa nazingua tu, mimi sio mtu wa nani bwana, sio mtu wa waganga waganga sana, ila mara moja moja ikitokea nikipigwa pini naenda na
Ila mara moja moja.
ukipigwa pini lazima kidogo uende nazo zifunuke nini show zingi, si unajua?
Ushawahi kwenda kwa mganga alafu kafika akakwambia da mwanangu umepigwa pini, alafu kuna 1 2 3 4 5, huyu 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 sio mtu mzuri?
Unakuta unapigwa pini na mtu ambaye fundi. Yaani anayekutibia na alokupiga pini, alokupiga pini anajua kishenzi kuliko hata anayekutibia. Sasa shughuli iko pale katika kuitegua ile pini. Baba, mnaweza mkavunja nazi sasa mtaa mzima. Aya labi takabali dua, amina. Ya labi itikia dua, amina. Uwe kila siku minaomba dua, irudi tena ya moto bendi. Na namuombea Harmonize asimkopi Diamond. Roma naona jakoma, naomba tekwe tena. Amola pazae na wema, na manifongwa batishe tena. Sholo mwamba che kwimba nitazamie mbwa nyumbani. Uwo ya mrudie janja vijembe vishe mtandaoni. Levani arudi tip top maana kule ndo nyumbani. Kibashinde Diamond Kalanga apigwe picha zalani. Basi yalabi takabali dua, we na kuomba itikia. Nani mwenye kamera anipige mafoto? Nani mwenye kamera achukue vi awanangu niwaambie, niwaeleze, niwaambie, ajicho la uswazi niwaambie, niwaeleze. Amaji ya kunywa tunauziwa, kondomu tunapewa bure. Bwana inatosha.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicholauswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicholauswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicholauswazi.